Inakuwa vipi, inakuwaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Paula pamoja na Marioo. Watu wachunguzi wa mambo wanakwambia kwamba kumbe bwana Paula anafanya kumlipisha Rayvanny kisasi. Anafanya kumuonesha Rayvanny kwamba bwana na yeye kamove. Anafanya kuonesha Rayvanny kwamba bwana na yeye amepata wa kumpenda kwa dhati. Lakini kumbe sio. Unaambiwa wataalamu wa mambo wametazama hizi video mbalimbali ambazo wanakuwa wanakiziposti hawa watu, na inaonesha kabisa kwamba bwana Paula anaforce mapenzi kwa Marioo. Lakini Marioo hana time naye. Do, sasa sijui niwaulize na nyie wana Together. Je, hilo meliona kweli? Hilo meliona kweli? Ila mimi naona tu kama wote wanapendana. Watu japo wengi wanasema kwamba Paula inavyoonekana ni kwamba anaforce mapenzi kwa Marioo. Yaani Marioo hana time naye kabisa Paula. Paula ndio anakuwa anajibibisha bibisha, anajiradisha lalisha kwa Marioo, anajifanya fanya nini, anajitomasa tomasa. Lakini Marioo yuko busy na mambo yake. Kuna video hapa bwana imeweza kupostiwa Marioo na Paula akiwa kwenye movie, wameenda wote na wamevaa sare kabisa. Mtu mmoja anasema kwamba bwana Marioo ana mind sana hata Paula kuwa anavaa nguo za kufanana naye. Anasema tu kwamba mwezi wa Ramadhani huu ukishaisha anamtimua, hataki kabisa ujinga. Ndio maana hata Marioo yuko zake busy, hana kabisa time na Paula. Watu wengine wanaenda mbali zaidi wanasema kwamba ukute Paula ndo kamlipa Marioo wa spend time wote. Huyo akaja akasema kijana yupo kimya sana, hajazoea mapenzi ya mitandaoni, kila analofanya ana tahadhari yake. Anasema kwamba yani anataka atokee akiwa kajipanga kama anashoot movie. Binti ndo yupo free sana, na hiyo ndo sababu ya watu kumuona kuwa anaforce penzi. Lakini kiufupi wamekutana watu wawili tofauti, mmoja anapenda maonesho, mwingine hapendi maonesho. Inakera. Huyu anasema inakera mno, inakera mno hiyo. Wewe unajibebisha kwa mwenzako alafu yeye yuko busy kama babako mzazi. Ngoja mie nikaendelee kuwafuatilia watu wangu kule kwenye wenye familia yao. Nahisi huku nimepotea njia. Nilijua ni akaunti ya Rayvanny. Umeona hilo dongo eh? Kwamba bwana kijana yuko zake busy, hajazoea mapenzi ya mitandaoni. Kila analolifanya ana tahadhari yake. Anataka atokee akiwa kajipanga kama wanashoot movie. Ndo hivyo binti anakuwa free. Ndo maana sababu ya kumuona Marioo yuko busy alafu Paula kama anaforce mapenzi fulani hivi. Ila kiufupi wamekutana wote ni watu wawili tofauti. Mmoja anapenda maonesho, mwingine hapendi maonesho. Huyu mwingine pia akaja akasema kwamba hamna bwana, una ukio gani wa jamii? Ana ukio gani wa jamii? Kuna lipi anaifundisha jamii? Mnatetea ujinga, ni malezi tu, hakuna bingwa wa kulea, lakini bado mtoto mpumbavu ni mzigo wa mwanae. Unaangalia wa mama una kwamba ni mzigo wa mama. Unaangalia na mama mwenyewe, jamani, ninao mabinti wakubwa kuliko huyo na wanaheshima. Lakini Kajala Masanja inavyoonekana wala hatajali. Kwa sababu kwamba ya Allah, tusikize dua zetu sisi wanawake wenye watoto wa kike. Mtoto hajafika miaka 20 ameshabadilisha maungo ya wanaume zaidi ya 10 kweli. Anasema nini, ni umaarufu au? Hawa ndio wanaambulia kansa na maradhi ya zinaa na laana za Allah. Yakaja akasema hizo 10 jamani umeziona dada na mwezi mtukufu huu kaa. Yakaja akasema kaa astaghfirullah astaghfirullah. Kwa sababu kwamba vizuri sema mara tatu, maana umenenea mtoto wa mwenzio mambo mabaya hadi maradhi badala ya kumwombea heri. Yakaja akasema nimenena mema kwa lipi? Kwamba nimenena mema kwa lipi? Kwamba nimnenee mema kwa lipi? Udangaji au? Allah anakubali hili au sisi viumbe ndio tunapasisha? Do yakaja akasema kwamba hako na miaka 21 huyu Paula, ako na miaka 21 huyu Paula ana maungo ya wanaume zaidi ya 10 anayajua.
Alafu kama wewe ni mkamilifu muoneshe tu kidole mwenzio, mnyoshe tu kidole mwenzio, okay? Yakaja akasema kiki jamani, wala sio hata wapenzi. Kwa sababu kwamba hakuna mapenzi hapo, kila kukicha na waona wamekaa, mwanaume ndio kwanza hana hata mwashowasho, mwanamke ndio anajitahidi angalau hata kuji bebisha bebisha na kumlalia lalia, lakini kwa mwanaume hapati hata hisia. MARIOO hapendezeshwi na kitendo cha Paula kumfungulia kabati lake na kuchukua nguo zake, hapendi kabisa, na Ramadhani ikiisha tu anamtimua. Akaja akasema sio kweli, kwa sababu kwamba huo ni umbea, huo umbea wako international. Kwa sababu kwamba hapo Paula anapitiwa na basi, anapitiwa tu basi, okay? Kwa sababu kwamba Paula analazimisha penzi linoge, bila hivyo limepoa. Akaja akasema penzi linanipa raha ili mimi jamani, kwa sababu kwamba Mungu msaidie binti huyu. Akaja akasema hapo MARIOO anataka vilio kwenye mapenzi yake, kwa sababu kwamba hawana kiki hao wanapendana. Kwa sababu kwamba kama vile wapenzi, mbona Paula anatumia nguvu nyingi sana kwenye hili penzi, anaforce mpaka kamera inaonyesha kama ni yeye. Paula stress itamuua, maana Vanny Boy alimzagamua kwa muda mrefu kasahau, kumsahau inakuwa ni ngumu sana. Yakaja akasema yani kademu kana force kabisa mapenzi, alafu MARIOO mwenyewe time hana. Ukuta MARIOO ndo analipwa kuspendi naye time. Akaja akasema huyu Video Vixen wa nyimbo mpya anasema kwamba bisheni mtakuja mnikumbuke baadaye, niko pale nimekaa. Mwingine pia akaja akasema jina la wimbo please, mengine watajua wenyewe. Akasema kwamba nyie kwa Faima kumenoga. Akaja akasema kwamba wala halina hata mvuto, lo limepoza. Akaja akasema mnunulie range aisee. Mnunulie range mtoto wa kike atambe naye mjini. Rayvanny naye wanamwambia kwamba mnunulie range Faima atambe na yeye mjini. Mambo ni mengi kweli kweli, ni muda tu ndo hautoshi mtu wangu. Cha msingi weka comment yako hapo chini na sitapita nao, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kujipatia update zote ambazo sitakuwa tunapita nazo daily. Tukutane tena baadaye endapo Mola atajalia. Hala.